Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa ndugu zangu wana familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Napenda nichukue nafasi hii mwanzoni kabisa mwa tafakari yangu na ninyi ya neno la Mungu, kwanza kuwakaribisha rafiki zetu wanaotoka Florida. Marafiki zangu wapendwa, ni kama familia yangu, ambao wamesaidia sana katika masomo yangu nilivyokuwa huko Marekani nikisoma, na sasa wamepata nafasi mwaka huu kuja kunitembelea. Baba anaitwa Thomas Knight na mama anaitwa Melinda Knight. Hebu tuwakaribishe kwa Namba mbili, napenda niwakaribishe katika tafakari ya neno la Mungu. Nitazungumza zaidi kuhusu wageni wetu mwishoni mwa misa hii takatifu. Leo tunaadhimisha sikukuu ambayo ni mojawapo ya mafumbo makuu ya imani yetu. Wengine mtajiuliza, kwa nini wanasema mafumbo? Imani ni fumbo, na kama imani ni fumbo, basi na sisi vile vile tunakuwa katika mafumbo. Fumbo ni nini? Ni jambo ambalo limefichika na ambalo hatulijui. Na imani yetu inahusishwa sana na mafumbo. Nasikia fumbo la Utatu Mtakatifu, fumbo la ukombozi wetu, fumbo la Pasaka, fumbo. Kwa nini ni fumbo? Kwa sababu tungejua kila kitu kuhusu imani yetu, maana yake tungejua kila kitu kuhusu Mungu na pengine hatungemheshimu kama tunavyomheshimu sasa. Kuna mambo ambayo yamefichika katika misingi ya imani yetu ambayo hatupaswi kuyajua, na pengine tungeyajua hatusingeishi kama tulivyo hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, si kweli? Wewe ukimjua Mungu ndani na nje utamheshimu tena kweli? Wewe ukijua siku unapokufa si utafanya vituko kweli ama si kweli? Ndio, mambo ya ajabu kabisa. Kwa hiyo Mungu akaona ni vyema katika misingi ya imani yetu, katika kumjua yeye, afiche mambo fulani ambayo yanaitwa mafumbo ya uokovu wetu. Maana yake kwa akili zetu wenyewe, kwa ufahamu wetu wenyewe, hatuwezi kujua kila kitu kinachomhusu Mungu na vile vile kila kitu kinachohusu safari ya imani yetu. Na leo tunaadhimisha mojawapo hayo mafumbo ya imani. Ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Hebu tuseme fumbo la Utatu Mtakatifu. Maana yake ni Mungu mmoja katika nafsi ngapi? Tatu. Yaani Mungu, hebu tufanye ishara ya msalaba jamani. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu, lakini sio miungu watatu. Ni Mungu mmoja anayetenda katika nafsi tatu tofauti. Yaani anayetenda kama Baba, Mungu Baba, anayetenda katika jina hilo la kuwa Mungu Baba, la kuitwa Mungu Baba, anayetenda kama muumbaji wetu. Alafu hiyo ni nafsi ya kwanza ya Utatu Mtakatifu. Alafu ni Mungu huyo huyo anaitwa Mungu Mwana, anayetenda kama Mwana, na Mwana yaani Yesu Kristo ni mkombozi anayekomboa. Alafu ni huyo huyo anayetenda kama Mungu mtakatifuzaji, anayetenda kama Roho Mtakatifu, na kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukomboa. Tumsifu Yesu. Ni kututakatifuza. Mungu Mwana anatukomboa, Mungu Roho Mtakatifu anatutakatifuza, na Mungu Baba ametuumba. Sasa leo katika fursa hii, sikukuu hii ya Utatu Mtakatifu, Tunapewa nafasi ama fursa ya kuwatafakari, mtafakari fumbo hili la Mungu mmoja anayetenda katika nafsi tatu, na ukaondoa fumbo la Utatu Mtakatifu, hakika hata kusali sijui kama tutaweza kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Hatuwezi. Sala zetu zinaanza na nini?
Na Utatu Mtakatifu.
Ishara ya, yaani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, tayari Utatu Mtakatifu. Hatutaweza hata kuadhimisha misa bila fumbo la Utatu Mtakatifu, hatuwezi. Wakati wa konsekrasio, padre anaweka mikono yake juu ya vipaji, anasema tunaomba mtakatifuze vipaji hivi kwa fumbo la Utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hatutaweza hata kuadhimisha, hatutaweza hata kuadhimisha baadhi ya sakramenti. Kwa mfano ubatizo, unabatizaje bila fumbo la Utatu Mtakatifu? Na Yesu aliwatuma mitume wake, anaambia nendeni ulimwenguni kote mkawabatize watu wote kwa fumbo la nini?
La Utatu Mtakatifu.
Nendeni mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Fumbo la Utatu Mtakatifu. Kila mahali, kila hatua ya safari yetu ya imani, safari yetu hapa duniani ya imani, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Yesu Kristo, Mungu Mwana. Tunahitaji Mungu Baba, tunahitaji fumbo la Utatu Mtakatifu. Bila hivyo hatuna imani. Sasa nitaka leo kidogo tutafakari kazi ya kila nafsi ya Utatu Mtakatifu. Kazi ya kwanza nimesema, nafsi ya kwanza ya Utatu Mtakatifu ni Mungu Baba. Mungu Baba. Na wakati wa kusali unaanza na kwa jina la Baba, au uanze na kwa jina la Mwana. Kazi Mungu, nafsi ya kwanza. Na hiyo nafsi ya kwanza ya Mungu Baba inatukumbusha nini? Inatukumbusha kazi ya uumbaji wa nini? Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Na tumeambiwa vizuri katika kitabu cha kwanza alivyokuwa anaumba ulimwengu. Alimuumba mtu, aliumba dunia kwanza akamaliza, alafu akaja kumuumba nani? Mtu. Akachukua, na tumeumbwa kwa kutumia nini? Jamani, tumeumbwa kwa kutumia nini?
Udongo.
Akachukua udongo akafanya nini?
Kaufinyanga.
Finyanga. Sijui aliupata wapi wakati huo, nafikiri alishaumba dunia. Akafinyanga. Aliyofinyanga hivi akaona, mbona amekaa kama kinyago huyu, afanani naye. Akasema mimi nataka kumuumba mtu afanane na Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Akafinyanga finyanga hivi, akaona ni kinyago kinyago cha ajabu, akifanani naye. Akaona bado alivyo, akasema ngoja niweke macho. Akaweka mangapi?
Mawili.
Kwa nini hakuweka matatu? Msifu Yesu Kristo. Akaweka macho. Wengine wangependa hata wapate macho mgongoni huku, masikioni na kila mahali, lakini akaweka mangapi? Two eyes, macho mawili. Alafu akatoka hapo akasema bado mtu sio macho mawili tu, afanani naye bado. Akaweka nini tena?
Pua mbili.
Akaweka pua. Sema sawa. Lakini kwa nini macho ameweka mawili, alafu pua akaweka ngapi?
Mbili.
Kwa nini hakuweka mbili au tatu? Ili usinuse zaidi, ni hatari. Msifu Yesu Kristo. Alafu akatoka hapo akaweka nini? Mdomo miwili ama mitatu? Ingewekwa mitatu hapa, sijui kama tungeenea hapa duniani. Jamani, sikweli mdomo mmoja tu unatupa shida. Wambea mpo hapa, acha sizungumzie. Mdomo mwingine huko nyuma umbea, mwingine unapiga umbea kule, mwingine kule, lakini akaweka mdomo, alafu akaweka masikio mangapi?
Nafikiri baadhi yetu tungetamani tuwe na masikio mengi zaidi. Kasema huyu akisikia sana, tena zikiwa ni habari mbaya, huyu anasikia kule, anasikia kule, anasikia kule, atapata msongo wa mawazo. Akaweka masikio mangapi? Mawili. Kutoka hapo akaweka nini?
Mikono, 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 mikono
Kingine akaweka nini? Katumba akaweka nini? Mkono mmoja au miwili.
miwili.
Akaweka mikono mingapi? Vidole akaweka vingapi? Kwa nini vitano? Akatoka hapo akatumba na miguu mingapi? Angetupa miguu sita je? Ingekuwaje? Akatuumba. Kwa hiyo ni kazi ya Mungu Baba katika nafsi ya kwanza ya Utatu Mtakatifu. Akaona haitoshi. Baada ya kuweka mkono na nini, akaona kile kimebaki kama kinyago, hakizungumzi, akihemi. Akaenda akachukua kile kinyago akakipulizia pumzi ya nini? Ya uhai, pumzi ya uzima. Macho yakaanza kuona, masikio, kila kitu kaanza kuhema, tukawa kama tulivyo. Na akatuumba katika sura na mfano wake yeye. Huyo ni kazi ya Mungu Baba. Akaja kazi ya nafsi ya pili, maana kazi ya Yesu Kristo. Akaja Mungu mkombozi, akamtuma ulimwenguni aje atukomboe kwa njia ya fumbo la Pasaka ambalo lina vipengele vitatu. Vingapi? Vitatu. Mateso, hebu tuseme mateso, kifo na ufufuko. Akatukomboa ka nafsi ya pili. Na kila mahali katika sala zetu, katika imani yetu, tunahitaji nafsi hiyo ya pili ya Utatu Mtakatifu. Asingekuwapo Yesu, fumbo nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, imani yetu ingekosa thamani, tusingekombolewa, tusingekuwa kama tulivyo. Safari yetu ya imani ingekuwa tabu, tusingeweza. Akatukomboa kwa njia ya fumbo la Pasaka, akayatoa maisha yake, damu yake ikatukomboa tukawa kama tulivyo. Akaja Mungu Roho Mtakatifu, akaja kututakatifuza. Kazi yake ni kututakatifuza. Na leo tumesikia vizuri sana katika somo la Injili, Yesu anawaambia, ninayo mengi ya kuwaambia, lakini ninyi hamwezi kuyahimili mpaka nimtume huyo Roho msaidizi, maana yake Parakleto, aje awafungulie maana ya fumbo la Pasaka nini. Na huyo Roho Mtakatifu atawasaidia kujua maana ya imani yote, ukweli wote kuhusu ukombozi wenu, ukweli wote kuhusu fumbo la Pasaka, na kwa njia ya mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Na bila hivyo hata wafuasi wake walibabaika, hawakujua maana ya fumbo la Pasaka nini. Tazama, ukitaka kujua, na hata mpaka sasa hivi sisi tunababaika. Kuna mambo rahisi sana imani yetu, akikuuliza mtu huwezi. Kwa mfano, mlokole akikupiga swala ya kukuambia kwa nini nabatizwa kwa maji mengi, namwambia sitaki uchokozi, naingia hapa ndani, nikitoka utapata shida, usilete mambo ya nani hapa, tujui. Akija angalia kabla ya kifo cha Kristo yaliyotokea. Yesu aliwaambia kila kitu, nitakamatwa na wazee, nitateswa, nitakufa, na siku ya tatu nitafanya nini? Nitafufuka. Na kwa hiyo wakati nikifufuka, msije makaburini, bali muende moja kwa moja. Tutakutana wapi?
Yerusalemu, Yerusalemu,
Alisema atakutana wapi? Galilaya. Alafu hebu tazama akina mama asubuhi wameamka, walienda Galilaya siku ya Jumapili ya ufufuko. Walienda Galilaya?
hapana, kaburini, kaburini.
Walienda wapi? Na alishawaambia. Haya, wamevaa na kanga zao. Akina mama mpo? Msifu Yesu Kristo. Hongereni kwa kuwa na moyo wa huruma. Mbona hamsemi asante?
Wakatoka kina mama wamevaa kanga zao, kwa ehe, mama mnaenda wapi? Tunakwenda makaburini. Kina mama wana moyo wa huruma, si ndio jamani? Lakini kuna wengine naomba nisiseme, si ndio? Mnaenda wapi? Mnaenda wapi akina mama? Acha tu walimuua kwa ukatili, tunaenda makaburini kufanya nini? Wamebeba manukato na mafuta kufanya nini? Akina mama mlio wema, tunaenda kupaka mwili wake mafuta. Kwani alikufa lini akina mama? Alikufa tangu Ijumaa. Sasa na leo ni siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Sasa mtaweza kupaka mwili uliokaa kaburini, na tena hakuna majokofu wakati huo. Siku ya tatu mafuta, si utakuwa umeharibika jamani? Na joto lililoko huko Israeli usiseme huko. Hapana, acha tu tuende. Kwa nini? Akili zao hazijafunguliwa kujua ule ukweli shika, na kama wameshika hawaamini, na kama hawaamini basi hamna imani, hawaamini neno la Kristo na maandiko matakatifu. Ukimsoma Yohane 20 mwishoni, sura ya 20, utaona amesema walibabaika akina mama na wakapata na hofu, mashaka, kwa sababu waliyasahau maandiko. Waliyasahau nini? Walisahau neno la Kristo. Kwa hiyo swala zima la fumbo la Pasaka hawakulijua, hawakulishika. Na mitume hivyo hivyo, wale marafiki zake walioko karibu akina Petro na nani, wote makaburini, wakatoka huko kwa hiyo. Badala ya kushika njia waende Galilaya, wanaenda makaburini. Kwa nini? Akili zao, mioyo yao imegubikwa na ujinga wa maandiko matakatifu. Hawakulishika neno la Kristo. Na ndio maanake Kristo akasema, najua ninayo mengi ya kuambia, haya machache tu niliyowaambia hamuyamudu, hamwezi kuyashika. Ngoja nitawatumia Roho Mtakatifu ili aangaze akili zenu, mioyo yenu, muweze kujua maana ya fumbo la Pasaka. Na leo tunapoadhimisha fumbo la Utatu Mtakatifu, tunakumbuka kazi za hizi nafsi tatu za Utatu Mtakatifu. Kulieleza fumbo la Utatu Mtakatifu sio jambo rahisi kama hatuna imani kwa hizi nafsi tatu za Utatu, yaani Mungu Baba muumbaji, Mungu Mwana mkombozi, Mungu Roho Mtakatifu anayetutakatifuza na kutujaza mapaji ya Roho Mtakatifu. Naomba nimalizie kwa mfano huu. Siku moja baba mmoja alikuwa anatembea kwenye beach na watoto wake huko Dar es Salaam, na katoto kake kadogo kana miaka kama 4, kazuri kadogo, kameshika kikombe, kanachota, kamechimba shimo dogo pembeni tu kwenye ufukweni pale, kashimo hivyo, watoto wanapenda kucheza. Sasa kanachota maji kutoka na kikombe kwenye bahari ya Hindi, alafu kanaenda kanamwaga pale kwenye ile shimo, kanachota kanakuja kanamwaga tena pale, lakini haya maji yanazama kila wakati. Wazazi wake wakamuuliza, akameshaenda zaidi ya mara 5 ama 10. Wazazi wake wakamuuliza, mtoto unafanya nini? Akasema, mimi nataka ile shimo langu nilochimba hapa nijaze maji, nihamishe maji yote huko baharini, nijaze hapa na mimi nitengeneze bahari yangu ndogo hapa. Wazazi wake wakacheka, akamwambia, mwanangu, hili haliwezekani, huwezi. Lakini anasema, lakini nataka, ngoja nataka, msinitoe hapa, nitaendelea hiyo mpaka usiku, na kisha ikifika usiku nitakuwa nimetengeneza bahari yangu hapa. Lakini yale maji kila mara akichota kwenye bahari akiweka hapo, yanafanya nini? Yanazama. Na sisi tukitafuta, hilo ni fumbo. Kama jinsi mtoto alivyokuwa anafanya, na sisi tukitafuta kumjua Mungu sana sana, tuzame kwa akili zetu na mioyo yetu na nini, hatutaweza, kwa sababu ni fumbo la imani. Ni fumbo la nini? Na leo tunaadhimisha mojawapo ya hilo fumbo la imani. Tunachopaswa kufanya Ni kile alichosema Mtakatifu Sipriani, kaita quaeris intellectum, fides quaeris intellectum. Maana yake usitangulize akili yako na ufahamu wako katika kumjua Mungu na mafumbo ya maisha yetu, bali tanguliza imani. Ukiwa na imani utapata matumaini, na matumaini hayo yatakujalia, yatakusaidia kushinda mateso, kwanza kuvumilia mateso, mahangaiko ya safari yetu hapa duniani na mahangaiko ya safari yetu ya imani. Hilo ndilo fundisho kuu leo tunapoadhimisha fumbo la Utatu Mtakatifu. Ukaenda ukasoma, nasema nataka kujua, ukasitumia akili yako yote, nataka kufafanua fumbo la Utatu, utajua, utachanganyikiwa. Tanguliza imani, imani itakuponya, imani itakuangaza, imani itakupa matumaini, na imani itakupa uvumilivu na mwanga wa maisha. Iwe katika shida kubwa namna gani, mtangulize Mungu. Sema Bwana wangu na Mungu wangu, Yesu nisaidie, Kristo nisaidie, hakika utasaidia. Lakini tazama tunachofanya siku hizi, ajali ikiwa inatokea, na hapa pana hatari kweli siku hizi, navuka barabara ukaona hiyo ajali, ni Mkristo ametoka kanisani hapa kwetu, hata taja fumbo la Utatu Mtakatifu, sema Yesu nisaidie, Bwana wangu na Mungu wangu, utasikia tu anasema kudadadeki. Imani itakuponya. Hiyo ndiyo imani yako, huyo ndio fumbo la Utatu Mtakatifu. Na hata tukiwa hatarini ndilo tunalotanguliza. Tumtangulize Mungu hasa katika fumbo la Utatu Mtakatifu, tutakuwa salama rohoni na mwilini. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.